هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni katika chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV.
salam.
Leo tumekuja na habari ya faida na habari ambayo inasikitisha, lakini ni habari ambayo kwetu sisi Waislamu ni kama mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kwenu. Mimi naitwa Sheikh Shafi Shomari Pango. Siku moja katika kupita pita zangu alinitokea mzee huyu anaitwa Mzee Msusa na kuulizia nyumbani kwangu na kufika na kisha kunielezea shida ambazo zinamkabili. Leo tumeamua kutembelea nyumbani kwake ili kukuonyesha na wewe Muislamu kwamba nini harakati zako za Uislamu na nini kinahitajika katika Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu dinu salihu, Uislamu ni dini nzuri. Wayandhuru ala jamii nasi, na inatizama watu wote. La farqa baina ghaniyin wa fakiri, hakuna tofauti kati ya tajiri na maskini. Walihadha, kwa kuzingatia hivyo, yahutul islamu, inahimiza Uislamu alal aghniyai, kuwahimiza wale wenye uwezo, bi ayandhura wa yarhama almuawizin, kuwaonea huruma na kuwatazama wasiojiweza. Hii ndiyo nyumba yake ambaye Mzee Msusa kama mnavyoiona katika picha, lakini ana historia mpaka alipofikia hapa. Hakuwa hivi, kuna historia nyuma ambayo imetokea. Tutamkaribisha mwenyewe kwa dakika 5 atuambie alikuwa wapi, alikuwa na kitu gani, nini kimetokea na mpaka sasa yuko hapa. Karibu Mzee Msusa, waeleze Waislamu historia yako kwa ufupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Ali Msusa. Toka 2010 nilikuwa naishi Twangoma. Pale Twangoma kuishi kwangu niliuziwa eneo toka 2010 na nikajenga pale. Nikakaa mpaka 2023 akatokea jamaa akasema kwamba hapa ni kwangu. Bahati nzuri katika hoja na kila kitu nikafikishwa mpaka mahakamani. Ikaonekana kwamba mimi hukumu ikaonekana kwamba mimi pale sio kwangu. Kumbe niliuziwa eneo, aliyeniuzia sio kwake. Mahakama ikachukua jukumu kwamba mimi pale sio kwangu, iliyokuwepo ili nibomoe nyumba, na nyumba imeshabomolewa, na huyo ambaye aliambiwa ni kwake, yeye anaelezea kwamba yeye kwamba mimi nimenunua na Wizara ya Ardhi. Bahati nzuri ikaonekana kwamba yeye anasema kwamba ana dokumenti zote za malipo na manunuzi na aliuziwa na Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo ikaonekana hukumu mimi kaambiwa kwamba nibomoe, na pameshabomolewa. Kwa hiyo nikaona kwamba nikahangaika, Mwenyezi Mungu mkubwa akapatikana msalimia mwema akaniweka hapa nilipo. Kwa hiyo nimejenga bati chini juu, bati ndivyo napojiweka na familia zangu. Kwa hiyo hayo ambayo mpaka sasa hivi sina mahala pa kukaa wala pa kuishi, bado najisukuma sukuma tu hivyo hivyo kutokana na hali yangu.
Nadhani una mke na watoto wangapi?
Na mke na watoto, nina watoto wanne
Watoto wanne. Unaishi nao wangapi?
naishi nao, hao wote watoto wako masomoni, na hapa naishi nao watoto wawili.
Na nyumba hii yote unakaa wewe, mkeo na watoto wako wawili. Watoto wawili leo ni wa jinsia ya kike au ya kiume?
Wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Na wa kike ana umri gani?
Wa kike ana umri wa miaka hapa tena, kutokana na hali siwezi nikajua kwamba ana yeye anasoma form 1 na wa kiume anasoma form 2.
Anasoma form ngapi? Na wa kiume form 2.
Ndio.
Wote unaishi nao katika nyumba hii. Kwa hiyo mtu aliyekupa hiki kiwanja alikuuzia au alikwambia ujenge tu?
Yeye alisema kwamba mimi nitakusaidia, lakini hata hivyo itabidi mimi nikahangaika hangaika. Yeye hapa hii eneo anauza, lakini sasa akaniambia kwamba mimi nitakuhifadhi, lakini alau kidogo basi nikomba msaada kama nilivyo, nikapatikana 400,000, bado nadaiwa 600,000 kwa hili eneo. Nikaambia kwamba ukitoa hizo 600,000 kweli tutakuandikishia hati miliki ya kujua kwamba hapa ni mahala kwako halali.
Na yule aliyekuuzia kiwanja kwa mara ya kwanza yuko wapi sasa hivi?
Yeye mpaka sasa hivi yeye anakokaa ni Kinyerezi, lakini nyumbani kwake mimi sipajui.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo Mzee Msusa anasema aliuziwa kiwanja mwaka 2010 katika maeneo ya Tuangoma na akafanikiwa kujenga nyumba ambayo ilimhifadhi yeye na familia yake. Ni baba mwenye familia ya watoto wanne na mkewe, lakini hapa anakaa nao watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume katika nyumba hii. Huyu bwana ni Muislamu ambaye tulishakutana misikitini mpaka akaniulizia mpaka nimeweza kufika kwake. Lakini mwaka 2023 ndipo alipojitokeza mwenyewe kabisa akasema hili eneo ni la kwangu na wewe hustahili kukaa hapa. Mzee Msusa alipoona kwamba ana hati kwa wameandikishiana, hati zipo hapo, naomba nizione kidogo. Lete tu fuko lote ile. Kila kitu chake kipo humo, lakini kumbe ilikuwa amefanyiwa mchezo wa magumashi. Sasa kilichojiri hapo ni yule bwana kwenda kudai mahakamani atapewe kiwanja chake, na yule bwana mahakamani akashinda. Ikabidi yule bwana aambiwe atoke katika kile kiwanja, na yule bwana amebomoa kiwanja na anajenga kanisa sasa hivi, Na analijenga kanisa lile eneo kwa ajili ya kufanya ibada katika dini yake.
Ndio.
Kwa hiyo akatokea Muislamu ambaye naye ana mapenzi ya Uislamu na anamwogopa Mwenyezi Mungu, akampa hiki kijieneo kidogo, lakini akamwambia unilipe. Hiki kieneo mnaona kama tukaekaeka mabati na choo chake mnaona tu pale, kaweka zake makuti mawili matatu ndio anajisaidia, lakini humu ndipo anapokaa na familia yake yote. Kwa hiyo lakini akamwambia siwezi kukupa bure, utanilipa kidogo kidogo. Mzee Msusa akapita katika kuombaomba, anapopajua shilingi 10, shilingi 20, shilingi 30, akafanikiwa kutoa 400,000, akabakiwa na deni la shilingi 600,000 ili aweze kukaa. Watukufu wa Kiislamu, nimelileta kwenu Waislamu wapenda kheri, nimeleta kwenu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Tunakuombeni kama Allah anavyosema katika Qur'ani, wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote mtachokitanguliza mbele ya kheri mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Kujenga hiki kibanda wastani wa matofali kama 500 600 tu, anaweza kupata chumba chake kimoja, akapata na chumba cha watoto, anaweza akafanikiwa. Lakini matofali 600, tofali moja ni shilingi 1000. Tufanye matofali 1000 sawa na milioni 1. Kwa hiyo tukipata hata milioni 4, milioni 5, anaweza akajengewa kibanda cha vyumba viwili akastirika, na sisi tukawa tumeitafuta kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu mna pesa, hamjui pesa zenu mnazitumia wapi. Achaneni na kupenda dunia, tafuteni kheri kwa watu Waislamu wenzenu kama hawa. Mjengeni tu hapa, sio lazima kutafuta pesa. Njoo na mafundi wako, fika hapa, sema nataka kujenga, ili umjengee huyu mzee hapa astirike na familia yake, na yeye atuombee dua biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ili tukae maisha mazuri duniani na tupate maisha mazuri huko akhera. Na kuombeni wapenzi wangu, marafiki zangu, Waislamu wenzangu, ni kheri imeletwa kwenu hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tufanye hima katika kumjengea mzee wetu huyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟